Bana, tupo na naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, Mwana FA kwa jina maarufu. Tuna tukio kubwa kama serikali, kama nchi tuna msiba mzito kama taifa, ndugu zetu wameshapoteza maisha, mali na mambo kama hayo. Mkoani Manyara pale Hanang' Katesh, hali ni nzito sana. Sasa waandishi wa habari za michezo wamekuja hapa kukutana na waziri wa michezo Mr. Damas Ndumbaro na kukabidhi baadhi ya vitu ambavyo walijichanga kama wanamichezo na vikabidhi kwale. Wewe ni mwanamichezo, mwana burudani, na neno lako sasa kwa umma wa Tanzania na wanamichezo na wana burudani kuelekea kuigusa Manyara.
Nyakati kama hizi ndio nchi yetu unapoona umoja wake, na mimi ni washukuru Watanzania wote, lakini hususan kwa sababu ya tukio hili ni washukuru waandishi wa habari za michezo kwa kuguswa na kuonyesha wameguswa kwa vitendo kabisa kwenye jambo hili. Lile jambo lililotokea Katesh sio jambo dogo, na ukijaribu kuvaa viatu vya wakazi wa Katesh, wakazi wa Hanang na yaliyowapata, unaweza kujua kama kabisa sisi kama Watanzania wenzao tunatakiwa kujitoa kweli kweli kuhakikisha pengine tutaweza kurudisha maisha yao kama yalivyokuwa awali, lakini kuwaonyesha kwamba tuko pamoja nao kwa kuwafariji kwa hali na mali. Kwa hivyo mimi niwashukuru waandishi wa habari za michezo na nyinyi kuguswa moja kwa moja na kuamua kutoa kile mlichonacho kuhakikisha kwamba na nyinyi mnaweka mkono wenu wa faraja kwa wenzetu waliopatwa na matatizo yale. Nichukue fursa hii kuwapa pole sana wananchi wa Hanang na mkoa wa Manyara kwa tatizo lile, na niwaombee ustahamilivu, nalo litapita kama yote ambayo yanatukumba tukiwa duniani humu yanapita. Ni jambo zito, ni jambo kubwa, na umeona Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan mpaka ametoa na machozi kabisa baada ya kujionea hali halisi. Kwa hiyo rai yangu kwa Watanzania wengine wote ambao wanaweza kujitolea bila kujali ukubwa wa ambacho unataka kukitoa, lakini na wewe uweke mkono kwa hali sasa, maana kwa mali sasa, sio kwa hali peke yake, ili kuwafariji wananchi wa Hanang.
Tunaona kwenye mitandao wapo baadhi ya watu wengine ambao kwa nafasi nyingine wanatumia vibaya ile tukio kusema maneno mengine ambayo sio ya busara. Sasa kwa picha nzuri ya utaifa sasa bila kuangalia nani ni nani, ni neno gani unazungumza kwa Watanzania kwa jumla yake, kuchukulia positive, kuwagusa wenzetu kuliko kuanza kuleta malumbano mengine yasiyo na tija kwenye mitandao ya kijamii.
Watu wanaweza kusema tu wanachosema, lakini mimi mzee mmoja aliniambia, wewe ukiwa unafanya jambo na ukaamini kabisa toka chini ya moyo wako unafanya jambo sahihi, endelea tu kulifanya. Yaani kupata mtu wa kukupinga ni jambo rahisi kweli kweli, yani haiwezi kukosekana. Lazima kuna mtu atatokea atasema hili na lile, na wengi wanaotokea ni kwamba hawajaguswa kama ambavyo sisi wengine tumeguswa, pengine hawataki kutoa ama vitu vya namna hiyo, ama wana benefits pengine za kisiasa na kadhalika, lakini hiyo haituzuii kufanya jambo ambalo sisi tunafikiri ni sahihi kufanywa kwa wakati huu kwa ajili ya wenzetu waliopatwa na maafa yale, kwenda kuwafariji. Kwa hivyo rai yangu ni ile ile niliyoitoa wakati najibu swali lako la kwanza. Hizi ndo nyakati za kuonyesha umoja, upendo na mshikamano wetu. Kwa hivyo kila ambaye ameguswa ajitoe, ahakikishe kwamba anaweka mkono wake wa faraja kwenye jambo hili. Taratibu ziko waziwazi, na hasa kwa wanamichezo tumewekea platform kabisa ya kwamba bana, yoyote ambaye anaona ameguswa atufikie, sisi tuhakikisha jambo hili linafika.